Wapi makofi ya mzee Yoweri Kaguta Museveni? Mheshimiwa Rais, let's take our seats briefly. Sisi kama Wakenya tunakushukuru sana. Vile umesema jambo hili la reli, Standard Gauge Railway, ilianza pale nyuma kati yako wewe na Rais Mwai Kibaki wa Kenya, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Section tuliyoanzisha na serikali ya Jubilee tukiongozwa na Uhuru Kenyatta ikakuja mpaka Nairobi, ikatoka Nairobi tukasongesha tena ikafika mpaka pale Narok, na juzi sasa tulianzisha kutoka Narok ifike hapa iende Malaba, na tunakushukuru sana mzee ya kwamba hiyo reli kama ingeishia pale Malaba haingekuwa ya maana zaidi. Kwako wewe kuunganisha sasa kutoka pale Malaba iende Kampala mpaka Kasese is to truly unlock the potential of this great transport corridor. Na tunasema asante sana. Tunakushukuru pia mzee kwa sababu wakati uliniuliza kuhusu mambo ya pipeline na ulikuwa umeniuliza ya kwamba serikali ya Uganda ingependa kununua 50% ya hiyo pipeline. Nilikuuliza kwa heshima tuanze kidogo kidogo. Sasa Uganda iko na asilimia 21, 21% of our pipeline. I know you had requested us that you wanted to buy a bigger stake in that pipeline because 40% of the product being transported by Kenya Pipeline actually is destined for Uganda. And therefore, you were right to have at least up to 40% of that pipeline. But Mzee, thank you very much for agreeing with me that we do it in stages, because there were many other interested parties in securing a stake at the pipeline. And it is because it is one of the most important transport infrastructure for our fuel products. We know subsequently we are going to extend the line to Uganda and to South Sudan and to DRC as we seek to do what you have just said, to reduce the cost of transport and the cost of logistics in our region. Pia umetueleza mzee hapa ya kwamba shida ya bara letu la Afrika ni kulala. Na sasa umesema tumeanza kuamuka. Sisi Kenya tuliamka zamani, bado tuko na wachache bado wanalala, na tumewaambia wawache kulala kiholela hadharani. Na nafikiri umekuja kutusaidia mzee kuwaeleza wale wawache kulala, na tunataka tushirikiane ndio tuende mbele pamoja, ndio taifa letu la Kenya tukiungana na ndugu zetu wa Tanzania na Uganda tuweze kusababisha transformation ya uchumi zetu, tupate nafasi ya kupanua uchumi, kupanua nafasi za ajira, kutengeneza mali, tupunguze umaskini na tuhakikisha kwamba tuna utajiri wa kutosha katika taifa zetu tatu na bara letu la Afrika. Ndugu zangu, nataka niseme asante sana kwa kuja kwenu hapa. Nimeona viongozi kutoka sehemu mbalimbali na wananchi wa hapa Kisumu. Mumekuwa ni watu wangwana sana. Sijaona Kisumu ikiwa na ungwana kiasi hii. Nasema Kisumu pongezi. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi nimeona ya kwamba watu wa Kisumu wamejipanga vilivyo, na malengo yenu sasa ni mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na mimi nataka niwahakikishie ile siasa ya zamani, siasa ya ukabila na chuki na ubaguzi, Haitaendeshwa tena katika taifa letu la Kenya, na wote wale wenye pepo za ukabila na chuki hawatapata nafasi katika taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru sana, and I want to assure you that we are going to move together. Siasa ya chuki na ubaguzi tutaifungia nyuma, na mimi nitahakikisha ya kwamba mambo ya ubaguzi iliyoendelea kwa miaka nyingi tunaizima na Kenya inaungana, na mimi nawaeleza mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, sehemu hii haitabaguliwa tena. We are going to move together as one people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya, working together with our regional partners as the East African Community. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi kuwa hapa, nawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki.
Hebu tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Kenya na pia Rais wa Jamhuri ya Uganda. Na kwa sasa, Your Excellency, there is a presentation of a gift from His Excellency the President of Kenya to His Excellency the President of Uganda.